Nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge. Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours. Wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya. Na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners. Akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii. This community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Wacha nikwambie wewe William Ruto. Wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia. Si ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya. Ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Alafu unatuma Kimani Ichung'wa bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was the plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wa, the biggest traitor of our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila. Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Turakuonera itini we. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wa ati ulijilete. Si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. Let me tell you today, because it's important.
When I realized as deputy president that William Ruto amepanga kutumaliza kama jamii, he sacked our sons and daughters in KRA. Akafuta watu wetu kwa polisi, akafuta watu wetu kwa parastatals, all our businesses, akasema watu wetu wasilipwe. Biashara zetu akanyang'anya watu wetu akapatia Wahindi na Wachina. Mimi nikamwambia sitakubali. Tukaanza kuzozana. Akapanga kugawanya Mount Kenya East and West, ndio atukalie vile Moi alitukalia for 24 years. I told him no, I will not allow you. Ndio akapanga njama ya kunitoa, akifikiria ati akinitoa atamaliza hii jamii. Haiwezekani. Hata sasa niko nje, ndio niko na nguvu zaidi ya kukinga hii jamii. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa Ol Kalou, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu. Na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenya na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Kila mtu kwa hii jamii sasa afanye kazi yake. We have to join hands to protect this community from William Ruto. We have to join hands. Wherever you are, you must do your part to protect this community from extinction. Because vile huyu jamaa ametupangia si maneno mazuri. All our lawyers in our 11 counties and any other county where our communities are, very quickly mujipange into groups, because William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu, vile Wanyandarua wamefanya, vile Wakirinyaga, katika kila county, by the end of the week mtengeneze group ya mawakili ya kutetea vijana wetu wakipelekwa kotini.
Wakaaji wa Nyandarua, wakati mambo ya maandamano ilikuja, na maandamano haikuwa na shida, sababu hiyo ni haki ya watu ya kikatiba. Shida ile ilikuwa ni uharibifu wa mali ambao ilifanyika kule Ol Kalou. Yadi yetu ya magari ikaingiliwa na wahuni na goons, na wakachoma magari yetu 24. Wakachoma library yetu, wakachoma ofisi yetu ya elimu, wakachoma ofisi ya sub county. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, kuko na CCTV nyingi sana hapo. Pale Tawasako kuna CCTV, pale nyumba ingine iko hapo kuna CCTV, na hizo CCTV zinaonyesha wale wahuni na goons ambao walikuwa pale, ambao sisi hatuwajui. Sasa tunasikitika kuona security operators Wakienda kushika watoto wadogo ambao tunawajua, ambao tunajua hawawezi kuchukua mawe, wapige gari ama wachome moto. Kwa hivyo mimi kama gavana ninasema ya kwamba sisi tunadai wale ambao wanaonekana kwa picha waende watafutwe. Sisi hatuwezi kuwatafuta sababu wengine wao si wa hapa, mahali walitoka, serikali wafuate ishike yao, au ndio wanataka kuadhibiwa, lakini sio watoto wadogo wale ambao hawana hatia.
Mr. William Ruto, speaking to you from home, this is our message. It does not matter. You sent hooligans to Ol Kalou so that they can go and burn government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Methu. I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to burn government installations. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aide, and as you have actually even given me. You can arrest me any minute. If you want to arrest me tomorrow, you can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind. But if you jail me today, these people who are seated here will still take you home. It does not matter whether you arrest me. I want to tell you, Mr. William Ruto, this is not about Rigathi Gachagua. This is not about John Methu. It does not matter what you do to Rigathi Gachagua. It does not matter what you do to John Methu. If you arrest me today, you will still be a one-term president. If you jail me today, you will still be a one-term president. In fact, even if you choose the most brutal method of dealing with me, even if you drive a bullet through this head, these people will still take you home. It does not matter. It is not about me. It is not about Rigathi Gachagua. It is about what you have done about this country.
He is no different from Moi, the way Moi dealt with us as a community. But this is a bad one. Ruto does not mean well for us. Ona acio maratwĩra ithuĩ tũtingiuma thirikari-inĩ, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ. No amerire twaimire. Tũtiaimire no kũmĩkararia twamĩkararirie. Akĩrĩ ithuĩ twekĩrire. We are not out, we are there. But you are telling them you cannot kill our children, tukire. Ndũngĩthũkia gĩthomo, tukire. Thibitarĩ gũtirathondekanwo, tukire. Tũrĩgĩikara hau tũrĩage ũmboco. Is it possible? We can't. We can't.